Amina. Basi tumkaribishe mnenaji mwingine kwa makofi. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kanisa. Amen. Wangapi wananisikia? Amen. Yes, wakati mwingine lazima tutumie zana asili, si ndio eh? Amen. Shetani asituvalie utukufu. Haleluya. Haleluya. Sijasikia. Haleluya. Yes. Huwa napenda sana, nabarikiwa nikiona watu wamechangamka nyumbani kwa Bwana. Haleluya. Tunapokuja kwenye nyumba ya Bwana kila mtu anakuwa na mambo mengi, si ndio? Amekutana nayo huko barabarani, nyumbani, kazini, kwenye biashara, lakini tunapoingia kwenye ule mlango pale, yote tunayaacha nje. Haleluya. Haleluya. Yes, namna hiyo nabarikiwa sana. Basi wiki hii Jumatano tulijifunza kwa habari ya ulimwengu wa roho. Haleluya. Yes, mtumishi wa Mungu Pastor Moses aliongelea kwa habari ya ulimwengu wa roho na jinsi ambavyo huu ulimwengu wa roho unatafuta kuabudiwa. Haleluya. Lakini pia akaenda mbali zaidi akagusia kwa habari ya aina za ulimwengu wa roho ambazo zipo. Tukaona kuna ulimwengu wa roho wa giza na ulimwengu wa roho wa nuru. Amen. Lakini akagusia kwa undani zaidi kwa habari ya ulimwengu wa roho wa giza, na akaanza kwa kipengele kile cha mizimu, na wengi tukaona ni namna gani hii mizimu imekuwa ikitafuta kuabudiwa. Yamkini wengi wetu mahali hapa tumekuwa tukifanya ibada za wafu, maana alifundisha kwa habari ya mizimu ni wafu, si ndio eh? Ni roho za wafu. Kwa hiyo kuna namna ambavyo wanatafuta kuabudiwa, na akafundisha tukaona vipengele kadha wa kadha. Kuna habari za kunyoa nywele kwenye misiba, kuna habari ya kwenda kung'olea majani kwenye makaburi. Tukaona vitu vingi namna ambavyo tumekuwa tukiabudu mizimu na sisi pasipo sisi kujua, si ndio? Kwa hiyo leo tunaendelea kwa habari ya somo la ulimwengu wa roho wa giza. Mimi nitabezi kwenye ulimwengu wa roho wa giza, lakini siku zote palipo na ulimwengu wa roho wa giza lazima pawe na ulimwengu wa roho wa nuru. Bwana Yesu asifiwe. Lazima nuru iwepo, kwa sababu siku zote nuru haijawahi kuwa overtaken na giza. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo tutaenda moja kwa moja. Mtumishi Mbizo, na kuomba utusomee kitabu cha Yeremia. Kitabu cha Yeremia 1. Yeremia 1 mstari wa 5.
Yeremia 1 mstari wa 5, nayo inasema, kabla sijakuumba katika tumbo nilikujua, na kabla hujatoka tumboni nilikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa.
Haleluya. Huyo ni Mungu anamwambia Yeremia kuwa Yeremia, kabla sijakuumba alimtakasa. Haleluya. Manake Mungu alimleta Yeremia duniani kwa kusudi maalum. Kila mmoja wetu mahali hapa tumeumbwa kwa kusudi. Hakuna mtu ambaye alizaliwa kwa bahati mbaya. Huyo mtu hayupo. Mimi na wewe tupo hapa duniani kwa kusudi maalum, kama ambavyo tunamuona Yeremia anaambiwa na Mungu kuwa kabla sijakuumba. Manake Yeremia alikuwepo katika ulimwengu, alikuwepo katika ulimwengu wa roho wa nuru. Yeremia alikuwepo na Mungu kabla hajamweka kwenye tumbo la mama yake, Mungu anasema nilimtakasa Yeremia. Bwana Yesu asifiwe. Mimi na wewe tulikwisha kutakasika, na baada ya kutakaswa tukaletwa duniani kwa kusudi. Lakini upo ulimwengu wa roho wa giza ambao siku zote umekuwa ukizuia kusudi la Mungu lisitimie katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Yeremia alipewa kazi maalum. Mungu anasema nilikufanya Yeremia kuwa nabii wa mataifa. Kazi kubwa ya Yeremia ilikuwa ni kuwa nabii kati ya taifa na taifa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia tunaona kazi nyingine Ambayo ilimfanya Mungu amtakase Yeremia ilikuwa ni kwenda kuharibu nguvu za giza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu walikuwa kwenye kifungo. Kwa Mungu alivyomtakasa Yeremia na kumleta duniani, licha ya kuwa tu nabii, lakini alimpa mamlaka, alimpa uwezo wa kwenda kufungua watu ambao walikuwa kwenye vifungo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo shetani siku zote hataki kusudi la Mungu litimie katika maisha yetu. Shetani siku zote hataki. Na ili sasa lile kusudi lisitimie kwako, anachofanya anafunga kusudi la Mungu, kwa sababu anajua kusudi la Mungu. Yaani wewe ukijua Mungu amekuleta duniani kwa kusudi gani, ukijua kila kitu utakachofanya kitaenda hivi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo shetani anachofanya anaenda anafunga pale. Akifunga pale manake kakupata wewe. Unakuwa hapa duniani useless and nothing. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Mtumishi, mtusomee kwanza Torati, na somo letu litabezi sana hapo. Torati, Kumbukumbu ya Torati 26 mstari wa 6 hadi wa 8.
Kumbukumbu la Torati sura 26 mstari wa 6 hadi wa 8 inasema, Wamisri wakatuonea, wakatutesa, wakatutumikisha utumwa mzito. Mstari wa 7, tukamlilia Bwana Mungu wa baba zetu, Bwana akasikia sauti yetu, akaona na tabu yetu na kazi yetu na kuonewa kwetu. Mstari wa 8, Bwana akatutoa kutoka Misri kwa mkono wa nguvu na kwa mkono ulionyoshwa na kwa utisho mwingi na kwa ishara na kwa maajabu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunaona ni namna gani hawa wa Misri waliwaonea wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema ili shetani akupate, ili shetani azuie kusudi la Mungu lisitimie katika maisha yako, ni lazima kwanza ahakikishe kwanza anakupata wewe. Yaani anapokupata wewe kwanza ndipo anapozuia kusudi la Mungu. Hapa tunaona hawa wa Misri walionewa na wana wa Misri waliwaonea wana wa Israeli. Walitumikishwa kwa miaka almost 400. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu gani? Palikuwa na sababu ya hao wana wa Israeli kutumikishwa. Yaani ulimwengu wa roho wa giza siku zote lazima uwe na sababu ya kukufunga wewe na kukutesa. There must be a reason ya wewe kuteseka kwenye hicho kifungo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu umekuja duniani kwa kusudi maalum. Hawa wana wa Israeli waliteseka kwenye utumwa. Wamisri waliwatesa wana wa Israeli kwa sababu maalum. Na hiyo sababu tunaiona katika kitabu cha Mwanzo 12 mstari wa 2. Wana wa Israeli walikuwa tishio kubwa sana, kwa sababu Mungu alimwahidi Ibrahim kuwa ataufanya uzao wake, uzao wa Ibrahim utakuwa kama mavumbi. Bwana Yesu asifiwe. Kama mavumbi, in a way that hakuna mtu ambaye angeweza kuhesabu uzao wa Ibrahim. Na hii ndiyo ilikuwa sababu ya Wamisri kuwatesa wana wa Israeli. Waliogopa, wakaona hawa wana wa Israeli watakuwa threat katika maisha yetu. Nimesema shetani ili akukamate lazima tafute sababu. Na sababu kubwa ni kuzuia kusudi la Mungu lisitimie katika maisha yako. Hawa Wamisri waliwatesa wa wana wa Israeli for a reason. Walionekana hawa ni threat. Walionekana hawa ni watu wa tofauti. Ni watu ambao walikwisha kubarikiwa. Mungu aliwabariki. Mungu alimwahidi Ibrahim kuwa nitaubariki uzao wako na ataufanya kuwa mwingi kama mavumbi. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu ambaye angeweza kuhesabu. Na hawa watu wa Misri walichofanya baada ya Yusufu kufa, mfalme Farao, mfalme mpya ambao hakujua historia ya hawa wa Misri, akaona no way, hawa watu mbona wanaongezeka katika nchi yetu kila itwapo leo, na hawa ni wageni tu, sio chimbuko letu. Yaani hawa kwa asili ya damu hawa sio wa Misri, hawa ni wageni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wakafanyika threat kwa wana wa Misri. Yaani wana wa Israeli walifanyika threat kwa Wamisri. Kwa hiyo wakakaa katika cabinet wakasema, sasa sababu mojawapo ya kuwazuia hawa wana wa Israeli wasiendelee kuongezeka, au wakafanya wana wa Israeli wasije wakaungana na maadui zetu wakatupiga, ni kuwatumikisha hawa watu. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii upo kwenye kifungo kwa sababu maalum. Kuna engo fulani shetani kaiona.
Watu wengi wataenda kubarikiwa kupitia huyu mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima tafute sababu. Na hiyo sababu ni lile kusudi ambalo Mungu kakuleta hapa. Bwana Yesu asifiwe. Amekuleta duniani for a reason. Kwa hiyo hawa wa Misri wakakaa wakajadiliana, wakaona njia mojawapo ya kuwazuia hawa wa Misri, wana wa Israeli wasiwe threat kwetu ni kuwatumikisha na kufanya watumwa. Bwana Yesu asifiwe. Upo hapa mwana wa Mungu, hujui kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yako. Wengi wetu hatujui kusudi, si ndio? Tunaishi tu hatujui kusudi, lakini wachache wamejua, wanafahamu kusudi. Bwana Yesu asifiwe. Wachache wanafahamu kusudi la Mungu kuwaleta duniani, lakini wengi wetu hatujui, na tumekuwa tukiishi maisha kawaida. Tunalala, tunaamka, tunakula, tunacheza, tunacheka, tunalia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hatujui kusudi la Mungu ni nini ambalo ametuleta hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini katika ulimwengu wa roho, shetani alikwisha kuliona hilo kusudi, na anajua wewe ni threat kwake, anajua wewe ni baraka kwa wengine. Anachofanya, anakufunga. Anafunga uchumi, anafunga maarifa, anafunga akili, anakufunga ili usiweze kufunguka na kutafuta kusudi la Mungu la kuleta wewe duniani ni nini. Anakufunga. Unabaki unawayawaya, unabaki unawayawaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Anabaki anakutesa na kutumikisha, kama hawa wana wa Israeli walivyokuwa wanateswa kwa sababu walikuwa threat kwa Wamisri. Wewe ni threat kwa shetani. Na ndio maana kuna sehemu mimi sijui, lakini unajua ni engo gani ambayo shetani amekufunga, si ndio mwana wa Mungu? Kila mtu anajua, na ndio maana tupo hapa tunatafuta uso wa Mungu. Tunatafuta kuwa delivered kwa sababu tunajua kuna sehemu haipo sawa katika maisha yetu. Labda kiuchumi, labda ndoa zetu, labda watoto, yani kuna somewhere vitu haviendi vizuri, tunajua tumefungwa. Au umegundua upo katika haupo katika comfort zone yako. Yaani unaishi sehemu lakini unaona mbona hapa mimi sifiti? Mimi natakiwa kuwa somewhere. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana umekuja hapa kutafuta uso wa Mungu. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo hawa wa Misri wakatengeneza ajenda ya kuwatesa wana wa Israeli kwa sababu walikuwa tishio. Maandiko yanatuambia hawa wana wa Misri walionewa, wakateswa, wakatumikishwa utumwa mzito. Yaani shetani siku zote anapokukamata hakukamati tu, yani hakufungi tu ili mradi tu, yani hakufungi kirahisi rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani anakutumikisha in a way that hauoni pa kutokea. Ndio unasikia watu wanajinyonga. Bwana Yesu asifiwe. Watu hawaoni nuru, watu wanaona giza, watu wanakata tamaa kwa sababu wapo kwenye vifungo. Wamisri walitumikishwa katika utumwa mzito. Ulimwengu wa roho wa giza unatumikisha watu katika utumwa mzito. Bwana Yesu asifiwe. Kuna tabia watu wamezivaa sio zao, wanatumikishwa na ulimwengu wa roho wa giza. Bwana Yesu asifiwe. Katika somo letu la leo tutaenda kuona ni kwa nini shetani amekuwa akitumikisha watu, au kwa nini shetani amekuwa akizuia kusudi la Mungu lisitimie kwa mtu fulani. Kwa nini? Na tutaangalia kwa habari ya mifano mitatu kutoka kwenye Biblia. Muda ukiruhusu tutaangalia mifano minne. Tuone ni namna gani watu wamekuwa wakitumikishwa utumwa mzito. Lakini sababu kuu ni kusudi la Mungu waliobeba hao watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu twende tukamwangalie mtu anaoitwa Rahabu. Wangapi ambao wamewahi kumsikia dada au mwanamke anaitwa Rahabu kwenye Biblia? Yes. Mbarikiwe sana kwa kulisoma neno la Mungu. Rahabu sio mwanamke mgeni masikioni mwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu Rahabu alikuwa ni mwanamke mwenye asili ya Kanaani. Amen. Rahabu alikuwa anaishi Kanaani, lakini alikuwa anaishi katika mji uliokuwa unaitwa Yeriko. Bwana Yesu asifiwe. Rahabu alibeba kusudi kubwa sana la Mungu katika maisha yake. Lakini kama ambavyo tumekuwa tukisoma maandiko, tunaona Wakanaani wengi hawakumwabudu Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo, hawakumjua. Wengi wao waliabudu miungu.
Bwana Yesu asifiwe. Sijui ni ng'ombe, sijui ni nani, sijui ni kina Dagoni, sijui ni nani, wherever the case. Lakini wao waliabudu miungu ambao waliitambua wao toka enzi hadi enzi, toka mababu na mababu, kizazi cha mababu na mababu, mpaka hichi kizazi cha kina Rahabu. Hawa watu walikuwa wanaabudu miungu. Na ndio maana hata ukisoma maandiko unaona Mungu akiwaambia hawa wana wa Israeli, mtakapofika Kanani kule, mtakapofika kule, msiabudu miungu migeni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Rahabu alizaliwa na akakua na akaitumikia miungu ya baba zake. Bwana Yesu asifiwe. Juzi mtumishi wa Mungu alituambia kwa habari ya namna ambavyo mizimu hii ni miungu. Bwana Yesu asifiwe. Mizimu ni miungu. Ndio hiyo ambayo kina Rahabu walikuwa wanaitumikia. Jinsi ambavyo imekuwa ikifunga watu. Kuna watu ambao wameitiwa kuwa watu wakubwa sana, lakini kuna watu ambao pia wamepewa maarifa makubwa sana darasani, walipokuwa wanaenda kwenye presentation wanaenda wanatetemeka hivyo, wanashindwa hata kuongea. Lakini nje ya watu wanaongea vizuri kwa ujasiri huyo mtu. Hizo ni roho za mizimu, hiyo ni miungu, jinsi ambavyo inawatesa watu. Kwa hiyo huyu Rahabu kwa sababu alikuwa amebeba kusudi kubwa kubwa kabisa, na asili yao walikuwa wakitumikia miungu. Ile miungu ilichofanya baada ya kuona kusudi la Rahabu, nimesema siku zote shetani amtumikishi mtu pasipo reason. Huyu Rahabu alijikuta katika sifa mojawapo ya ukahaba kwa sababu maalum. Ile miungu ya kwao ilimzuru Rahabu na kuona kuwa Rahabu huyu amebeba kusudi kubwa sana. Alichokifanya, wakaenda hii miungu ya kwao ikabadilisha kusudi la Rahabu from kutoka kuwa kutoka kuonekana katika mtazamo chanya, lile kusudi likabadilishwa na kuonekana katika mtazamo hasi. Walichokifanya ni nini? Kwa sababu Rahabu alikuwa amebeba kusudi kubwa la Mungu, tutakuja kuliona hapo mbeleni. Shetani alichofanya, akaenda akabadilisha karakta, tabia ya Rahabu, miungu ya kwao, ili mtumikishe katika kifungo hicho. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Rahabu alikuwa na karakta gani? Embu mtumishi tusomee Yoshua 2:1. Yoshua 2:1, neno la Mungu linasema, Yoshua mwana wa Nuni akawatuma watu wawili kutoka Shitimu kwa siri ili kupeleleza, akawaambia, enendeni mkaitazame nchi hii ya Yeriko. Wakaenda wakafika nyumbani kwa kahaba mmoja, jina lake aliitwa Rahabu, wakalala huko. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake shetani sasa alichokifanya baada ya kuona kusudi la Mungu kwa Rahabu, alichokifanya akaenda akabadilisha ile karakta na tabia ya Rahabu. Akaenda akampa tabia ngeni ambayo sio yake, tabia ambayo isingemwezesha Rahabu kufikia lile kusudi la Mungu. Na aliyefanya hivi ni miungu ya kwao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Hii miungu ilijua kupitia Rahabu, at a certain time to come, kuna mfalme atazaliwa, na huyo mfalme ndiye atakayeenda kuuokoa ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo alichokifanya akasema, akamtazama Rahabu akaona namna pekee ya kuzuia ili kusudi ni kumpa tabia ngeni Rahabu ya ukahaba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama tunaelewana. Sijui kama mnaona jinsi gani ulimwengu wa roho wa giza unavyofanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna tabia watu tunazo, hizi tabia hatujazaliwa nazo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna tabia watoto wetu, ndugu zetu, tunashangaa wamebadilika from nowhere hapa katikati. Hizi tabia hawakuzaliwa nazo, hawakuwa nazo. Bwana Yesu asifiwe. La, kwa sababu gani? Ni kwa sababu shetani ameona huyu mtu ana kitu special ndani yake. Huyu mtu amebeba kusudi kubwa. Anachofanya, anaachilia tabia ngeni ndani ya maisha ya huyo mtu. Anaachilia tabia ngeni ya uvutaji bangi, tabia ngeni ya ukahaba, tabia ngeni ya ujambazi. Bwana Yesu asifiwe. Ili tu kuhakikisha kusudi la Mungu linacheleweshwa au huyo mtu halitimizi kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo huyu Rahabu akajikuta sasa anaingia anakuwa na tabia ambayo hakuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe. Tabia ambayo imemfanya huyu mtu awe maarufu. Kuna tabia fulani fulani watu wanazo na zimewafanya kuwa maarufu.
Shetani, kwa sababu alijua huyu mtu akitembea katika kusudi la Mungu na akafanikisha kusudi la Mungu, huyu mtu atakuwa maarufu dunia nzima. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anachofanya anasema okay, nimeshajua. Anapindua destiny yako. Badala wewe kuwa maarufu na kumpendeza Mungu, unakuwa maarufu kwa ajili ya mambo ya kipumbavu. Bwana Yesu asifiwe. Hivi ndivyo ambavyo Rahabu maisha yake yalikuwa. Lakini bado tunaambiwa huyu Rahabu alikuwa na imani ya tofauti. Yaani regardless ya destiny yake kubadilishwa, lakini bado alikuwa ni mwanamke ambaye alisikia taarifa za Mungu wa wana wa Israeli, jinsi Mungu alivyowatendea mambo makuu, na akapenda kujua zaidi kwa habari ya huyu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna swali moja nataka kuwauliza. Nimesema Rahabu alibeba kusudi kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Ambapo hili kusudi lilibadilishwa na miungu ya kwao. Madhabahu ya kwao ndio iliyobadilisha kusudi la Rahabu. Bwana Yesu asifiwe. Na kumpa tabia ya ukahaba. Labda tu niulize, mmeshawahi kuona kahaba ana mume? Kahaba kabisa, kahaba ana mume. Mmewahi kumwona? Hapana, mimi sijawahi kumwona. Ukimkuta mtu ni kahaba, anatumika kwa habari ya ukahaba na ana mtoto, huyo mtu kae kujua hapa katikati maisha ndo amemfanyia hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Ameshindwa kukidhi mahitaji yake na ana mtoto, mtoto anahitaji ada, anaona bora aende kule. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa habari ya Rahabu alipewa hii tabia ambayo kwanza ilimzuia kuwa na mume. Hata tukisoma maandiko tutaona hapo mbele. Rahabu maandiko hayasemi kuwa alikuwa na watoto. Lakini Rahabu alikuwa na baba, Rahabu alikuwa na mama, Rahabu alikuwa na ndugu, Rahabu alikuwa na mali. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Rahabu alikuwa na mali, alikuwa na wazazi, alikuwa na ndugu. Maandiko yatuambia Rahabu alikuwa na watoto. Hakuna kahaba ambaye anaweza kuolewa. Yaani wewe unaolewa unakuwa na mume na bado ni kahaba. Kahaba 24 hours yupo kazini. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwenye ndoa anaenda kufanya nini? Na tunaona kusudi kubwa la Mungu kwa Rahabu ilikuwa kupitia tumbo, kupitia uzao wa Rahabu Daudi azaliwe. Bwana Yesu asifiwe. Kupitia tumbo la Rahabu Yesu Kristo aje kutokea katika mlolongo huo huo wa ukoo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa alichokifanya akampa tabia ambayo asingeweza kukaa na mume, asingeweza kuzaa mtoto by that time. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusome Waebrania 11:31.
Waebrania 11:31 inasema, kwa imani Rahabu yule kahaba hakuangamia pamoja na hao walioasi, kwa kuwa aliwakaribisha wale wapelelezi kwa amani.
Haleluya. Kwa imani, kwa imani. Regardless ya Rahabu kuwa chini ya kifungo, kifungo ambacho kilikuwa initiated na miungu ya kwao, lakini Mungu aliachilia neema tofauti sana kwa maisha ya Rahabu. Akampa chembe chembe za imani za kuamini kwa habari ya Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wa wana wa Israeli aliyewavusha kwenye bahari ya Shamu. Bwana Yesu asifiwe. Imani hiyo hiyo ndiyo iliyokufanya wewe uache kutembea kwa wale wote, uache kuabudu miungu ya kwenu, uje hapa leo kumtafuta Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na imani hiyo hiyo ndiyo inayoenda kukuweka free kama ambavyo imemweka free Rahabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa imani Rahabu aliponea kwa ajili ya imani. Yaani ulimwengu wa roho ni kweli, ulimwengu wa roho wa giza ulimtumikisha kwa habari ya ukahaba, lakini Mungu aliachilia neema fulani ya huyu Rahabu kuamini kuwa yupo Mungu ambaye anatenda mambo makuu tofauti na miungu ya kwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo imani ndio iliyomfanya Rahabu Kuwakaribisha wale wapelelezi ambao walitumwa na Yoshua kwenda kupeleleza mji wa Yeriko. Yeye ndio aliwakaribisha, yeye ndio aliwakarimu. Bwana Yesu asifiwe. Aliwaficha hata pale ambapo maaskari wa kwao, maaskari wa Yeriko walipogundua kuwa kuna watu wageni wamekuja, yeye aliwapeleka dalini na kuwaficha. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni imani ile ambayo Rahabu alikuwa nayo. Hiyo imani ndio ilimfanya Rahabu atoke kwenye kile kifungo cha ukahaba. Na leo hii tunamsoma Rahabu sehemu ya uzao au sehemu ya koo ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanaendelea kutuambia hata pale ambapo wana wa Israeli walivyoteketeza mji wa Yeriko, kwa sababu alipowakaribisha huyu Rahabu alikaa chini na wale wapelelezi wawili akamwambia, hey, sikieni, mimi nimeriski maisha yangu, ninatambua ukuu wa Mungu, ninaamini kwa habari ya Mungu wa kwenu, na hapa nipo nimeriski maisha yangu, ninaomba jambo hili moja. Ninajua Mungu lazima atafanya jambo juu ya huu mji wa Yeriko. Bwana Yesu asifiwe. Kama ambavyo aliwavusha kwenye bahari ya Shamu, kama ambavyo atawavusha hata ule mto Jordan pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Rahabu aliamini kwa huyu Mungu anaweza, na Mungu atawatia nguvu, atawezesha wana wa Israeli wataingia mpaka Yeriko na kuteketeza. Kwa hiyo akakaa chini akatengeneza terms na wale vijana wawili. Akamwambia, sikia, mimi ninachoomba mtakapoingia na kuteketeza huu mji, mimi na ndugu zangu na mali zangu mtuweke salama. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapo mnaona hatua ya ukombozi wa Rahabu, hatua ya kusudi la Mungu kutimbia kwa Rahabu zinavyoanza. Bwana Yesu asifiwe. Rahabu anaanza kuingia kwenye terms na hao wapelelezi wawili. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kinachompeleka Rahabu kwa accommodate hao wapelelezi wawili, sababu kuu ni moja, ni ile imani ambayo regardless alikulia kwenye madhabahu ya kwao ya miungu, lakini bado alikuwa ni mtu ambaye anapeleleza kwa habari ya huyu Mungu wa wana wa Israeli. Na akajua huyu Mungu ni Mungu anayetenda makuu. Hakuna Mungu ambaye anafanana na Mungu wa Israeli. Na ndio maana akawaambia, naombeni mnitunze mimi na familia yangu, msituangamize mtakapokuja kuangamiza huu mji. Wale watu wakasema fine, haina shida Rahabu, hilo tu, yani wewe consider it's done. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hata Mungu alipowawezesha kuvuka, wakaja wakaangamiza mji wa Yeriko. Maandiko yanatuambia sharti mojawapo ambao Rahabu aliambiwa na wale watu wawili kuwa tutakapokuja, kwanza ning'iniza kamba nyekundu. Bwana Yesu asifiwe, ili tutambue kuwa Rahabu na familia yake wapo pale. Bwana Yesu asifiwe. Ile kamba nyekundu, ukisoma maandiko na ukitafakari vizuri, utaona kamba nyekundu ilifanyika kama ukombozi wa damu ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kamba nyekundu ilifanyika agano la ukombozi wa Rahabu kutoka kwenye kifungo cha ukahaba na kuingia katika na kuwekwa huru. Bwana Yesu asifiwe, ili aweze kutimiza lile kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kwa alama ile ya kamba nyekundu ndio iliyomwezesha Rahabu au iliyowezesha hawa wapelelezi au jeshi zima la wana wa Israeli kutambua kuwa yule mwanamke ambao aliweza kutu accommodate tulipoenda kupeleleza ule mji yupo pale na familia yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tusome Yoshua, tusome kitabu cha Yoshua 2:10-11.
Yoshua 2:11 inasema, na mara tuliposikia hayo, mioyo yetu iliyeyuka, wala haukusalia ujasiri wote katika mtu awaye yote kwa sababu yenu, kwa kuwa Bwana Mungu wenu yeye ndiye Mungu juu mbinguni na chini duniani.
Kwa hiyo hapo mnaona jinsi gani Rahabu anaonesha kuamini kwa habari ya uweza na ukuu wa Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusome Yoshua pia, Yoshua 6:20.
Yoshua 6 mstari wa 20 inasema, basi watu wakapiga kelele na makuhani wakazipiga tarumbeta, hata ikawa hapo watu waliposikia mlio wa mabaragumu, hao watu wakapiga kelele kwa sauti kuu sana, na ule ukuta wa mji ukaanguka chini kabisa, hata watu wakapanda juu, wakaingia katika mji, kila mtu akisonga mbele kukabili, wakautwaa huo mji.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa tunaona jeshi la Israeli Limeshauteka mji wa Yeriko. Bwana Yesu asifiwe. Ukombozi wa Rahabu kufikia lile kusudi la Mungu aliweka ndani yake umeanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaposoma pia mstari wa 23, naomba nisomee 23 mpaka 25.
Yoshua 6:23 hadi 25 inasema, basi wale vijana wapelelezi wakaingia, wakamtoa Rahabu na baba yake na mama yake na ndugu zake na vitu vyote walivyokuwa navyo, wakawatoa na jamaa zake wote pia, wakawaweka nje ya kambi ya Israeli. Kisha wakauteketeza mji kwa moto na vitu vyote vilivyokuwa ndani yake, bali fedha na dhahabu na vyombo vya shaba na vya chuma wakavitia katika hazina ya nyumba ya Bwana. 25. Lakini Yoshua akamuhifadhi Rahabu yule kahaba na watu wa nyumba ya baba yake na vitu vyote alivyokuwa navyo, naye akakaa kati ya Israeli hata leo, kwa sababu aliwaficha wale wajumbe aliowatuma Yoshua ili kuupeleleza mji wa Yeriko.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nadhani hapo mnaona nimepata clear picture, eh? Ni jinsi gani ukombozi wa Rahabu, ni jinsi gani Rahabu alikombolewa kutoka kwenye utumwa wa ukahaba. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu ya ile imani na fadhila alizozifanya kwa wale wapelelezi. Kwa hiyo hata walipoingia Yeriko na kuuteketeza, maandiko yanatuambia Yoshua akamuhifadhi Rahabu yule kahaba, na huo ndio ulikuwa mwisho wa mateso yake. Manake Rahabu alikana miungu ya kwao, sasa amekombolewa, amekuwa upande. Maanake maandiko yanatuambia Yoshua akamhifadhi Rahabu yule kahaba na watu wa nyumba ya baba yake na vitu vyote walivyokuwa navyo. Rahabu inasemekana akaanza kuwa sehemu ya wana wa Israeli, akaanza kujifunza vizuri kwa habari ya Mungu wa Israeli, akaanza kumtumikia Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kifungo cha Rahabu kilikoma pale Yeriko ilipodondoshwa chini na kuangamizwa. Na maandiko yanatuambia huyu Rahabu baada ya kuanza kuwa sehemu ya wana wa Israeli, kuanza kuishi nao, ndipo Rahabu sasa ile tabia ilipokoma, na hapo ndipo alipokuja kupata na mume. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunaona kuwa anaenda kutimiza lile kusudi la Mungu ambalo shetani siku zote amekuwa, au ulimwengu wa leo wa giza umekuwa ukimchelewesha, au ulichelewesha lile kusudi la Mungu kwa Rahabu. Bwana Yesu asifiwe. Miungu ya kwao ilichelewesha kusudi la Mungu lisitimie kwa Rahabu. Mtumishi, naomba nisomee Mathayo 1:5 hadi 6.
Mathayo sura ya kwanza mstari wa 5 hadi wa 6 inasema, Salmoni akamzaa Boazi kwa Rahabu, Boazi akamzaa Obedi kwa Ruthu, Obedi akamzaa Yese, Yese akamzaa mfalme Daudi, Daudi akamzaa Sulemani kwa yule mke wa Uria, Sulemani akamzaa Rehoboamu, Rehoboamu akamzaa Abia.
Inatosha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo baada ya Rahabu kuwa sehemu ya wana wa Israeli, kile kifungo kimekwisha kukatika. Rahabu tunaona anaenda sasa kuwa na familia. Rahabu sasa anaolewa na anaenda kutimiza kusudi la Mungu. Kusudi la Mungu lilikuwa Yesu Kristo apite au afanyike sehemu ya uzao wa Rahabu. Bwana Yesu asifiwe. Kitu ambacho ingekuwa ngumu kama Rahabu angeendelea kuwa kwenye kile kile kifungo mpaka anakufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa hiyo huyu Rahabu tunaona anaenda anaolewa na mtu anaitwa Salmoni. Rahabu anaenda anamzaa Boaz. Bwana Yesu asifiwe. Na baada ya Boaz tunaona Boaz anapata mtoto, mtoto yule anaenda kumzaa Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Boaz anamzaa Yese, Yese anamzaa Daudi. Na maandiko yanatuambia toka kizazi cha Ibrahim mpaka Daudi kilipita miaka mingapi? Bwana wa Mungu amsome maandiko. Vilipita vizazi 15. Si nipo sahihi eh? Bwana Yesu asifiwe. Kutoka Daudi mpaka hao wana wa Israeli walipopelekwa uhamishoni. Tusome Mathayo. Wa Kristo Kwa kutoka vizazi kutoka Ibrahim mpaka Daudi ni vizazi 14. Tangu Daudi hata ule uhamisho wa Babeli ni vizazi 14. Na tangu ule uhamisho wa Babeli hata Kristo ni vizazi 14. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo utaona katika hivi vizazi vya awamu tatu, vizazi 14, 14, 14, toka Ibrahimu mpaka Daudi, toka Daudi mpaka uhamishoni, toka uhamishoni mpaka azaliwe Yesu Kristo. Tunaona na Rahabu alikuwa hapo hapo ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana tunasema Rahabu aliwezesha, alikuwa sehemu ya kuzaliwa kwa Kristo. Maanake alifanyika sehemu ya uzao wa Yesu Kristo au sehemu ya koo ya uzao wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapoangalia au tunapojifunza kwa habari ya ulimwengu wa roho wa giza, tunaona ni namna gani ulimwengu wa roho wa giza umekuwa ukizuia kusudi la Mungu lisitimie katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Twende tukaangalia mfano wa pili. Tukaangalie yule mtu aliyekuwa na pepo mchafu katika nchi ya Wagerasi. Marko 5 mstari wa kwanza mpaka 17, lakini tulikuwa tunaenda kusoma kwa awamu awamu kidogo kidogo.
Marko 5 mstari wa kwanza hadi 17 inasema, wakafika ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya Wagerasi, na alipokwisha kushuka katika mashua, mara alikutana na mtu ambaye ametoka makaburini mwenye pepo mchafu.
Yes.
Makao yake yalikuwa pale makaburini, wala hakuna mtu yeyote aliyeweza kumfunga tena hata kwa mnyororo, kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu na mnyororo. Akaikata ile minyororo na kuzivunjavunja zile pingu, wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu za kumshinda.
Soma mstari wa 6.
Mstari wa 6 inasema, na alipomwona Yesu kwa mbali, alipiga mbio akamsujudia, akapiga kelele kwa sauti kuu akasema, nina nini nawe Yesu mwana wa Mungu aliye juu?
Endelea.
Na kuapisha kwa Mungu usinitese. Kwa sababu amemwambia, ewe pepo mchafu, mtoke mtu huyu. Akamuuliza, jina lako nani? Akamjibu, jina langu ni Legion, kwa kuwa tu wengi.
Hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona mfano mwingine wa mtu ambaye alikuwa amebeba kusudi kubwa la Mungu, lakini huyu mtu alikuwa amefungwa na ulimwengu wa roho wa giza. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mtu maandiko hayataji jina lake, lakini anatambulika kama mtu aliyekuwa na pepo mchafu ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Ni mtu ambaye alikuwa amefungwa fahamu, amefungwa akili in a way that hakuweza hata kukumbuka kuvaa nguo. Maanake huyu mtu alikuwa chizi kichaa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani shetani alihakikisha hamwachii sehemu hata ndogo ya ufahamu, kwa sababu alijua huyu mtu nikimwachia atakuwa threat kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Kutokana na lile kusudi ambalo huyu mtu alikuwa amelibeba. Shetani, juzi mtumishi wa Mungu alisema ulimwengu wa roho kuna namna ambavyo unakula ubongo wako unaumaliza, watu wakacheka. Bwana Yesu asifiwe. Akatoa mpaka mifano wale vichaa ambao wanakaa kule barabarani. Akasema wale watu kule wengi wao ni destiny helpers wetu sisi hapa. Tunaendesha magari, tunakula, tunalala, lakini destiny helper wetu au destiny helpers wetu wapo pale ni vichaa. Sasa ndio mfano mzuri wa huyu mtu ambaye alijulikana kama mtu mwenye pepo mchafu. Huyu mtu alibeba kusudi kubwa sana la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini shetani kwa kuwa alitambua huyu mtu kupitia ili kusudi ambalo Mungu ameweka ndani yake atakuja kufanyika threat, na kupitia huyu mtu wengi watafunguliwa. Kwa hiyo alichokifanya, alipiga ufahamu, ule ufahamu ulizikwa completely kabisa. Kwa sababu maandiko yanatuambia huyu mtu alikuwa anaishi makaburini. Makaburini ni sehemu ambayo ni makazi ya wafu. Kwa maana yake na yeye nafsi yake ilikuwa imezikwa kule. Yale ndiyo yalikuwa makao yake. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa analala makaburini, anashinda milimani. Milimani, mwana wa Mungu kupandisha tu mlima. Hapa kutoka kwa dada yangu Mama Kipara kuja hapa, mtu unahema. Bwana Yesu asifiwe. Sasa imagine ni namna gani huyu mtu alikuwa anateseka. Maandiko yanatuambia makazi yake yalikuwa milimani na makaburini. Maana shetani alikuwa anamtumikisha. Yaani kila siku ni kupanda milima na kushuka kulala makaburini. Bwana Yesu asifiwe. Na alikuwa analala makaburini kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa mfu katikati ya wafu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani shetani alimpiga in a way that yani yule alikuwa tu anaishi kwa sababu tu Ni kwa sababu bado neema ya Mungu ipo. Mimi na wewe tunaishi, ni kweli shetani ametufunga, tunaishi kwa sababu neema ya Mungu ipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mtu alifungwa ufahamu, alishindwa hata kuvaa nguo, alishindwa hata kujistiri. Yaani alikuwa hana ufahamu wa kusema leo nitafute nguo nivae. Na haya yote mateso na hivi vifungo alipitia kwa sababu ya ile kusudi ambayo alikuwa amebeba. Ulimwengu wa roho wa giza unawatesa watu kwa sababu ya kile kitu kilichokuwa ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanatuambia huyu mtu ambaye alikuwa na pepo mchafu, baada ya kukutana na Kristo, pepo lilimanifest ndani yake. Yesu akamuuliza, nyinyi ni kina nani? Akasema sisi ni jeshi. Bwana Yesu asifiwe. Mwana wa Mungu, hapo ulipo una mapepo mawili matatu, lakini unaongea peke yako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu mtu alikuwa na pepo linaitwa jeshi. Akasema maana yake tupo wengi. Hebu angalia jinsi gani huyu mtu aliteseka. Alikuwa na kifungo kigumu sana. Yaani ni neema, yaani Mungu tu aliamua huyu mtu kwa neema yake tu akutane na Kristo amfungue. Kwa sababu kwanza alikuwa anajitenga, alikuwa akai katikati na watu. Alikuwa anakaa makaburini. Wengi wetu tu hapa wakati tunaaga ndugu zetu ambao Mungu amewataka. Wengi wetu hata kwenda kuangalia tunaogopa, si ndio? Tunaogopa hata mtu aliyekufa. Wengine hata kupita makaburini hatupendi. Lakini huyu mtu hebu fikiria ndio maisha yake alikuwa anaishi kule. Alipigwa mapepo mengi, sijui nisemeje. Pepo linaitwa legion. Maana yake ni wengi. Yaani alikuwa na msururu. Ni nani ambaye angeweza kumdeliver huyu mtu kama sio Yesu Kristo mwenyewe kuingilia kati? Na ilibidi Yesu Kristo aingilie kati kutokana na lile kusudi, kutokana na jukumu kubwa ambalo Mungu alimuumba, alimtakasa huyu mtu akamleta duniani. Niwaulize, mmeshawahi kumwona mtoto mdogo kichaa? Mmeshawahi kumwona mtoto mdogo kichaa? Sijawahi kuona mtoto mdogo kichaa. Siku zote mtu anakuwa kichaa baada ya kujua mema na mabaya, baada ya ufahamu wake, baada ya kukua kwa ufahamu wake, yaani baada ya kujua mimi nataka kuwa fulani. Bwana Yesu asifiwe. Unapoanza kupata ufahamu, hapo ndipo shetani anapoingilia kati. Bwana Yesu asifiwe. Shetani hawezi kuhangaika na mtoto mdogo huyu kwa sababu anajua huyu hapa, huyu kwanza bado hajajitambua, hajui anataka kuwa nani. Yaani anaishi tu, yaani ni mtoto ambaye anaishi tu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini shetani anaingilia kati, uingia na kuzuia kusudi la mtu lisitimie pale ambapo mtu anaanza kufahamu, anaanza kukomaa ufahamu wake. Bwana Yesu, akili zake zinaanza kukomaa. Hapo ndipo shetani anaingilia kati. Maandiko yatuambia huyu mtu alikuwa na miaka mingapi hapo? Maandiko yaseme. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yamkini mtoto anaanza kuwa na fahamu akiwa na miaka mingapi? 10, 9, 7. I don't know. Lakini ukute huyu mtu kwa miaka yote toka kile kipindi cha utoto, toka alivyoanza kupata fahamu mpaka anakutana na Kristo, ameishi maisha mateso. Maandiko yanatuambia huyu mtu alikuwa akiishi kwa kujichana chana mawe. Yaani alikuwa chini ya kifungo kikali cha mateso. Wamisri maandiko yanasema wana wa Israeli walitumikishwa na Wamisri kwa nguvu, kwa mateso makali. Huyu mtu alitumikishwa na shetani kwa mateso makali. Huyu mtu alidharaulika. Bwana Yesu asifiwe. Alionekana nothing. Lakini kumbuka watu wengi walikuwa kwenye kifungo kama yeye alivyokuwa kwenye kifungo. Yaani huyu mtu asingefunguliwa, manake watu wengi wangeendelea kuishi katika kifungo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ilibidi kutokana na ile kusudi ambayo Mungu aliweka ndani yake, ilibidi yeye Mungu mwenyewe, Kristo mwenyewe amfungue kutokana na jukumu kubwa ambalo alikuwa ameliweka ndani ya huyu mtu. Kwa sababu hichi kipindi yeye anateseka, kama aliteseka kwa miaka 30, maana kuna jopo la watu wengi ambao yeye ndio alikuwa amebeba kusudi lao na wenyewe walikuwa wanateseka huko. Bwana Yesu asifiwe. Hivi ndivyo ulimwengu wa roho wa giza unavyowatesa watu. Usipofunguliwa wewe, manake watu mamia na mamia nyuma yako na wenyewe wanaendelea kuteseka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapoomba mara nyingi huwa tunaambia watu piga piga roho za piga piga hiyo mizimu, piga madhabahu ya kwenu, vunja. Kwa sababu ulimwengu wa roho wa giza kupitia mizimu ya kwenu itakapokufunga wewe, maanake imefunga watu 100, 1000 nyuma yako. Bwana Yesu asifiwe. Kama ambavyo huyu mtu alikuwa amefungwa hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliishi maisha ya mateso. Endelea kidogo hapo mtumishi.
Mstari ngapi?
Endelea mstari.
Gusa wale pepo wachafu wakatoka, Wakaingia katika wale nguruwe, nalo kundi lote likateremka kwa kasi gengeni, wakaingia baharini, wapatao 2,000 wakafa baharini.
Inatosha.
Wachungaji.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo baada ya kukutana na Kristo, Kristo alichofanya, alifanya deliverance kwa huyu mtu. Bwana Yesu asifiwe. Wale mapepo wakamwambia Kristo, turuhusu tuwaingie wale nguruwe. Nguruwe wapatao almost 2000. Bwana Yesu asifiwe. Yale mapepo yakamtoka huyu mtu. Yale mapepo yaliyokuwa inaitwa legion yakamtoka huyu mtu akaingia vile kwenye zile nguruwe. Zile nguruwe zikateketea baharini. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo ambapo huyu mtu alifunguliwa na safari ya kutimiza kusudi lake ilipoanza. Maandiko yanatuambia, kusoma hapo chini, yanatuambia huyu mtu baada ya kufunguliwa alimwambia Kristo, naomba nikufuate. Bwana Yesu asifiwe. Kristo akamwambia, no way, huwezi kunifuata, una kusudi kubwa. Umebeba kusudi kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Akamwambia huwezi kunifuata. Kristo alikuwa ameshachagua wanafunzi wake wa kwenda kufanya naye kazi ya Mungu. Kwa hiyo akamwambia usinifuate, nenda kahubiri. Hilo ndilo lilikuwa kusudi la huyu mtu, na hilo kusudi ndilo lilomfanya shetani amtese kwa miaka yote hii. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanatuambia huyu mtu baada ya kufunguliwa akatoka akaenda Dekapoli. Bwana Yesu asifiwe sana. Dekapoli inasemekana ilikuwa na miji 10 ndani yake. Haleluya. Miji 10 ndani yake. Na huyu mtu baada ya kufunguliwa akaenda kuhubiri injili ya Kristo ndani ya Dekapoli. Manake alienda kuhubiri ndani ya miji 10. Mnaweza kuona ni namna gani mtu alikuwa amebeba kusudi kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Nakwambia sijui ni somo la civics, ni sifa gani ambazo zinafanya sehemu iitwe mji? Ni sifa gani? Miundombinu au ni nini? Idadi ya watu, kitu kingine? Naomba tubeze hapo kwenye idadi ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Ili sehemu uitwe mji, maanake lazima iwe na idadi ya watu kubwa. Lakini pia lazima miundombinu iwe imejitosheleza. Ni lazima huo mji uwe na watu wengi, miundombinu iwe imejitosheleza, ndipo upate jina au title ya kuitwa mji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo fikiria, mji mmoja tu, kuhubiri mji mmoja sio kazi ndogo, wana wa Mungu. Sasa huyu mtu anaenda na kuanza kufanya kazi ya Mungu Dekapoli, ambapo ndani yake kulikuwa kuna miji 10. Mnaweza kuona ni namna gani ambavyo a lot of people, thousands of people katika hii miji 10 walikuwa wamefungwa wakati na yeye yupo kwenye kifungo. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanatuambia siku zote Yesu Kristo alipokuwa akienda kwenye mji wote. Mimi naupenda sana mji wa Kapernaumu. Nikisoma Biblia nikutana na Kapernaumu lazima nicheke, kwa sababu ulikuwa ndio mji ambao Kristo aliupenda sana. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanatuambia Kristo kila alipokuwa akienda katika sehemu fulani au mji fulani au Kapernaumu, lazima kulikuwa na kundi la watu kubwa. Watu maelfu na maelfu walienda pale wakimlilia shida, wenye mapepo, wasioona, viwete na nini na nini. Bwana Yesu asifiwe. Huo ni mji mmoja wa Kapernaumu, ulikuwa na watu wengi ambao walikuwa wanahitaji kufunguliwa na Kristo. Sasa imagine huyu mtu anaenda kufanya kazi ya Mungu katika miji 10. Mnaweza kuona ni kiasi gani watu wengi walikuwa wamefungwa, watu wengi walikuwa kwenye vifungo, wakati huyu mtu pia akiwa kwenye kifungo. Bwana Yesu asifiwe. Mnaweza mkaona ni jinsi gani huyu mtu alizuiliwa na shetani, alizuiliwa na ulimwengu wa roho wa giza, alizuiliwa neno na madhabahu ya kwao, whatever the case, kutimiza lile kusudi, kwa sababu alipofunguliwa wengi nyuma yake walienda kuwekwa huru. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuhubiri tu wilaya moja huwezi maliza siku moja. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu mtu anaenda kuhubiri katika miji 10. Wilaya moja ina watu wangapi? Wilaya moja ina wagonjwa wangapi? Wilaya moja ina viwete wangapi? Huyu mtu anaenda kuhubiri katika miji 10 ambayo hiyo miji 10 yote imejawa watu wenye matatizo. Na hiyo ndio ilikuwa sababu ambayo Yesu alimwambia usinifuate, nenda kahubiri. Maanake Yesu alikuwa bado anahitaji watu ambao watafanyika sehemu ya huduma. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia usinifuate, maanake jopo la Kristo, wanafunzi wa Kristo walikuwa wametosha. Na Yesu aliona kabisa, mimi hapa nilipo bado kuna sehemu nyingine na watu wengine sijawafikia, bado watu wengine wanahitaji wafunguliwe. Na ndio maana akamwambia nenda, usinifuate, nenda kahubiri. Nenda katimize lile kusudi ambalo Mungu alikutakasa toka kwenye tumbo la mamako, lakini shetani alitempa nalo hapa katikati kwa miaka kadhaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunaendelea kuona ni namna gani tumefungwa, ni namna gani tumefungwa. Shetani, ulimwengu wa roho umekuwa ukitutesa na kutufanya tusifikie katika kusudi lile la Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Mfano wa mwisho kwa haraka kwa dakika mbili, naomba tumwangalie mtu ambaye alikuwa anaitwa Gideoni. Utasoma kwa wakati wako, muda umekwisha. Utasoma Waamuzi 6:12 mpaka 15. Mtu mwingine alikuwa ni Gideoni. Tukimwangalia Gideoni, alikuwa ni mtu ambaye alikuwa na kusudi fulani la Mungu. Sifa ya Gideoni alikuwa ni mwamuzi, si ndio? Alikuwa mwamuzi. Manake Mungu alimtakasa akazaliwa Gideoni aje duniani kwa kusudi fulani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini maandiko yanatuambia huyu Gideoni nyumbani kwao au wana wa Israeli waliabudu miungu ya Waamori, kitu ambacho kilipelekea Mungu akwiti nyuma hatua kadhaa, awaache Wamidiani, wa Amaleki na watu wa mashariki wawatese na kuwatumikisha wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Gideoni, maandiko yanatuambia nyumba, ukisoma vizuri hiyo mistari hapo utaona kuwa maandiko yanaweka wazi kuwa Gideoni nyumbani kwao kulikuwa na madhabahu. Yaani nyumba nzima, familia nzima ya mzee Yoashi walikuwa wanaabudu miungu. Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu ya Baali. Na hii madhabahu ndio iliyomfanya Gideoni akae aishi maisha ya mateso, aishi maisha ya umasikini. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanatuambia huyu Gideoni alikuwa chini ya mwaloni wakati anakutana na malaika wa Bwana ambaye ndio Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa chini ya mwaloni anapepeta ngano yake. Yaani alikuwa na mawazo ya kutosha, anaongea peke yake. Yaani pale wakati anapepeta ngano alikuwa na mawazo kama yote. Na hata wakati malaika wa Bwana anamtokea Gideoni, malaika wa Bwana anasema na Gideoni, anamwambia Gideoni, wewe mtu mwenye shujaa, mtu mwenye nguvu, shujaa Gideoni. Gideoni afikiri kuwa mimi ni shujaa. Anamwambia inawezekanaje huyu Mungu? Tumehadithiwa na baba zetu. Mungu amefanya ABC, amewatoa wana wa Israeli kule Misri, amewafanyia hiki na hiki. Kwa nini Mungu ameruhusu na sisi tutumikishwe kiasi hichi? Tuishi maisha haya ya utumwa, maisha haya ya kuindwa na Waamaleki, maisha haya ya kuindwa na Wamidiani kwa muda miaka 7. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa wakipanda mashamba yao, Wamidiani wanaenda wanateketeza. Wamidiani walikuwa wanapora mifugo yao, wanapora ng'ombe. Bwana Yesu asifiwe. Sababu kubwa moja ilikuwa ni wao kutumikia miungu ya Waamori, kitu ambacho Mungu aliwaambia msiabudu hiyo miungu. Bwana Yesu asifiwe. Na mbaya zaidi, baba yake akaenda mbali zaidi akatengeneza madhabahu ya Baali nyumbani kwao Gideoni. Ile madhabahu ndio iliyochelewesha kusudi la Mungu lichelewe kwa Gideoni. Madhabahu ya kwenu ndio iliyochelewesha kusudi lako lichelewe mpaka leo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa huyu Gideoni akajikuta anaishi maisha ya kawaida. Ni kweli labda na yeye alikuwa anatumikia miungu ya kwao kwa sababu anaona ipo pale madhabahu ya Baali babake anaitumikia, naye akawa anaona kawaida. Lakini mateso yalipozidi, Gideoni akawa anajiuliza inakuwaje? Mbona huyu Mungu tumesikia amefanya hivi na hivi kwa wazazi wetu? Kwa nini sisi ametuacha, ametusahau? Bwana Yesu asifiwe. Gideoni kwanza, maandiko yanatuambia alikuwa chini ya mwaloni, chini ya mwaloni wa baba yake. Maana Gideoni alifungwa na roho ya umasikini. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Gideoni hakuwa hata na nyumba, alikuwa anakaa kwao. Hii ngano aliyopepeta, maandiko hatuambii kuwa Gideoni alikuwa anapepeta ngano yake au ngano ya wazazi wake. Madhabahu ambazo wazazi wetu wamekuwa wakiabudu ndiyo madhabahu ambao yameamua destiny, yameamua destiny yetu iwe ya namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Maisha unayoishi leo ni sababu ya madhabahu ya kwenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana tunaposema mwana wa Mungu, vunja na kuharibu madhabahu ya kwenu, vunja na kuharibu madhabahu ya Wachaga, unatakiwa uchachamae kweli, kwa sababu hiyo madhabahu ndio chachu, ndio chanzo cha maisha unayoishi leo. Asifiwe. Na ukiangalia desturi na mila za kwao, kitu ambacho sitaki kuamini kimetoka kwa Mungu, sio kweli? Desturi na mila ndizo zilizowafanya watoto wadogo wasitumike kwa habari ya jambo fulani. Ni lazima mkubwa alikuwa atumike ndipo mdogo afate. Bwana Yesu asifiwe. Rifaa habari ya Yakobo kule kwa Labani. Ile ni mila ya desturi ambayo Mungu hakuiweka. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ile hakuiweka ile mila ya desturi. Kule Yakobo alitumikishwa kwa muda wa miaka 7. Alimpenda mdogo ambaye alikuwa anaitwa nani? Raheli. Lakini mwisho wa siku alipewa nani? Lea. Kwa sababu haiwezekani mdogo akaolewa akamwacha dada nyumbani. Zile ni mila na desturi ambazo zilitengenezwa na miungu ya kwao. Bwana Yesu asifiwe. Hebu lifaa kwa habari ya Daudi. Daudi walikuja wakubwa zake wote. Hata Mungu anamwambia Samueli, mimi siangalii kama nyinyi mnavyoangalia.
Desturi. Kuna mila na desturi ambazo zimetufanya wengi wetu hapa tusifikie kusudi la Mungu, tusiwe hata viongozi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tu katika mila zetu mwanamke hatakiwi kuwa kiongozi, na kupitia hizo mila zimetufanya tushindwe kufikia kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio kitu ambacho alikuwa nacho Gideoni. Miungu ya kwao ilitengeneza mila na desturi na sheria. Kwa hata alipokuja malaika akamwambia kuwa yeye anatakiwa aende kuamua wana wa Israeli, alisema mimi ni mdogo. Maanake mila zao zilikuwa haziruhusu. Alisema inawezekanaje kuwa mimi na jamaa zangu wa Manase, jamii ya Manase, sisi ndio ambao tuliokuwa masikini. Yaani unaweza kuona jinsi gani miungu masikini sana. Yaani ukisoma maandiko utaona maandiko yanasema masikini sana. Yaani kuna masikini alafu kuna masikini sana. Ni jinsi gani miungu ya kwao iliachilia roho ya umasikini kupita kiasi. Mwana wa Mungu, ukiwa masikini huwezi fanya chochote. Ukiwa masikini usikilizwe. Hata wakati huyu malaika wa Bwana au Mungu mwenyewe anampa instructions Gideon. Gideon alikuwa anaona ngumu kwa sababu kwanza alikuwa maskini, hana fedha. Unaendaje kuambia watu Mungu amenituma wakati wewe ni maskini sana? Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mmoja aliwahi kushuhudia kwenye grupu akasema, nashukuru Mungu kwa kweli nimeinuka kiuchumi. Yaani sasa hivi hata tukaa kwenye kikao vya familia nasikilizwa. Bwana Yesu asifiwe. Hayo si mambo halisi wana Mungu yanayoendelea. Kama huna kitu usikilizwe kwenye familia. Na hivi ndivyo ambavyo Gideoni alikuwa. Akamwambia inawezekanaje? Kwa sababu jamaa yangu ukoo wa Manase, sisi ndio tulikuwa masikini sana. Hata kwenye vikao vyetu sisi hatusikilizwi, ni masikini. Na mbali zaidi mimi ndio mdogo kuliko wote. Kitu ambacho kinaniwezeshaje mimi kwenda na kuambia hawa watu Mungu amenichagua? Bwana Yesu asifiwe. Ili nitimize kusudi, ili nifanyike muamuzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaweza mkaona ni jinsi gani shetani, ni jinsi gani ulimwengu wa roho unafunga watu. Huyu Gideoni alifanyika hakuwa na thamani. Yaani machoni kwa watu, ile madhabahu ya kwao, yule Mungu aliyekuwa wanamwabudu alifanya Gideoni na familia nzima idharaulike. Yaani walikuwa ni maskini kiasi kwamba walikuwa hawana thamani. Lakini kwenye kabineti ya Mungu kule juu mbinguni walikaa na kumuona kuwa Gideoni ana thamani. Bwana Yesu asifiwe. Yamkini maisha unaoishi leo unajiona wewe una thamani. Nikutie moyo mwana wa Mungu, wewe ni mtu wa thamani sana. Yaani mbele ya Mungu una thamani kwa sababu umempokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Mbele ya macho yake, kwenye kabineti nzima ya mbinguni, wewe ni wa thamani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi ndivyo ambavyo shetani alichelewesha kusudi la Gideon lisitimie. Aliwapa roho ya maskini, aliwapa roho ya hofu. Alikuwa na hofu, alijiona mdogo mdogo, alipigwa roho ya inferiority. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anajiona mimi ni inferior, siwezi chochote, mimi ni mdogo, kuna wakubwa wangu huku. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini bado neema ya Mungu ilikuwa kwa Gideon. Haleluya. Na tunaona ili kufikia lile kusudi, Gideoni instruction ya kwanza aliyoambiwa, aliambiwa kwanza kuharibu madhabahu ya Baali nyumbani kwao. Bwana Yesu asifiwe. Ili kutimiza kusudi lako, inakupasa mwana wa Mungu kuharibu madhabahu ya kwenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya Gideoni kuharibu yale madhabahu, tunaona sasa chochote alichofanya Gideoni alipata mpenyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapojifunza kwa habari ya ulimwengu wa roho, tukae kujua maisha yote tunayoyapitia, changamoto zote tunazopitia, vifungo mbalimbali ambavyo tunavitambua au vingine tuvitambui. Sababu kuu ni ulimwengu wa roho wa giza. Bwana Yesu asifiwe. Hizo changamoto na mateso na kila kitu vimekuwa initiated katika ulimwengu wa roho wa giza. Jana mtumishi wa Mungu alifundisha hapa siku ya Jumatano, alisema ulimwengu wa roho wa giza hatuwezi kuona kwa macho, si ndio? Lakini outcome, side effect zake ndizo tunaziona. Tumeona side effect za ulimwengu wa roho wa giza kwa Rahabu, tumeona alipewa tabia gani. Tumeona kwa huyu mtu mwenye pepo mchafu, tumeona side effect ambazo zinaonekana kwa macho. Ukikaa vizuri na kujitafakari maisha yako, mwana wa Mungu, unaweza ukagundua kabisa. Angalia side effect maisha yako, matokeo yake ni yapo katika positive way au negative way. Bwana Yesu asifiwe. Kila unachofanya kina prosper au hakiprosper. Kama hakifanikiwi, ukae kujua tayari kuna kifungo, ulimwengu wa giza umekufunga. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona wote matokeo haya siku zote sio positive, lakini ulimwengu wa roho wa Matokeo sasa yanaanza kuwa positive. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo leo tunaenda kumuita Mungu, tunaenda kumwambia Bwana Mungu akaingilie kati. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akaingilie kati. Lakini baada ya kujua sababu ambayo tumekuwa tukiteseka kwa miaka mingi, sababu kuu ni ulimwengu wa roho wa giza. Yamkini mtumishi wa Mungu alianza kwa kipengele cha mizimu, maanake ni madhabahu ya kwenu. Leo tunaenda kumwambia Bwana aingilie kati. Bwana Yesu asifiwe. Aingilie kati, nguvu ya Mungu ikashuke na kukata na kuvunja kila madhabahu ya nyumbani kwenu, ya koo zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame.
Yesu, tunajitenga kwa damu ya Yesu kwenye hizo madhabahu za ukoo. Tunaondoka leo kwa moto, tunaondoka leo kwa moto. Chochea moto, peleka moto, haya peleka moto, haya peleka moto, haya peleka moto. Anatapika, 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 anatapika mali, anatapika mali. Umeondoka leo. Haya ita moto, haya ita moto, haya ita moto, endelea kuita moto, endelea kuita moto, endelea kuita moto. Omba ita moto, omba ita moto, omba ita moto. Chochea, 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 usinyamaze. Haya ita moto, haya ita moto, haya ita shambulia, haya shambulia, haya shambulia, haya shambulia. Amemiliki kipawa, haya shambulia, shambulia leo, anatapika kipawa, shambulia kwa moto, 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 shambulia kwa moto.